Dosari. Hata sisi inaonekana mashirikiano yetu na mataifa mengine yataanza kutia doa, lakini mimi naamini faida ni nzuri ambayo tutaipata na tutawaelezeni tu, na tutakuwa wa kweli kabisa kueleza hasara zetu na faida yetu, lakini naamini faida itakuwa ni kubwa zaidi kwenye hilo jambo.
Okay. Kabisa. Sawa. Umejibu vizuri sana. Najua ulikuwa kwenye kikao tukakutoa, lakini kwa sababu watu wana shauku kubwa na watu wana furaha kuona waamuzi hawa wenye viwango vikubwa, beji ya FIFA mmewaleta hapo kwa gharama kubwa, na leo hii wapo hapa. Wanatarajiwa kuwasili lini pengine? Tutafahamu hilo.
Wameshawasili tangu jana usiku,
Wako mjini
wako mjini hapa.
na friji bovu mmelificha nyie?
Tumelificha na tutaki ulijue na utawaonea uwanjani, kwa sababu hatutaki tutaendesha pre-match meeting bila kuwaona, na mahala walipowekwa wamewekwa sehemu salama, kufanya mazoezi sehemu salama, mtawaona kwenye mechi tu.
Kwa nini mmetuficha bwana?
Hapana, tumeficha hivyo kwa sababu gani? Kwanza ni kuleta unyeti wa mechi, lakini kuleta hamasa ya mechi, lakini mwelewe wazi kabisa kwamba hilo jambo linaloelekea kwamba ni lazima Watanzania kwamba wawe na shauku kuona waamuzi waliokuwa bora, lakini pia Watanzania watambue kabisa amani tulionao inawafarijika. Tumeweka sehemu ambayo wanakula upepo wa bahari. Unajua upepo wa bahari Hindi huku mfereji wa Suez. Kwa
Kwa wanakula upepo wa bahari, hawana bughudha yoyote.
hawana bughudha yoyote,
Mmewawekea ulinzi, lakini vilabu visiwasogelee.
yaani hakuna tatizo lolote bana. TFF ya Karia bwana, acha kuchezea mchezo bwana, iko makini, iko makini sana.
Acha kabisa. Na endorsement zote anazo.
Mashallah, mimi tena
Sawa. Bwana, nikiwa na kuaga nisipokuuliza hili hapa nafikiri itakuwa ngumu, sababu dabi ikipita hapa najua kutakuwa kuna heka heka nyingi sana.
ndio sawa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao mmefanya mpira wetu umekuwa kwenye nafasi kubwa. Tumekuwa tukipanda tukitoka nafasi ya 6, 5, 4, tukirudi tena 5, 6 hivyo. Tumekuwa hatuna utulivu huo katika kupanda na nafasi zetu hizi, lakini tumekuwa tukifurahi kuona pia timu yetu inakuwa kwenye rank ile ya top 8, top 10 na mambo kama hayo. Lakini ni kwa sababu pia wadau wamekubali kuwekeza, investment imekuwa kubwa sana kwenye masuala ya michezo. Tunaona wadhamini ni wengi, usimamizi bora pia, accountability kwa upande wa TFF, bodi ya ligi pia wamechagiza pia hilo, kwa maana utawala bora na mambo kama hayo. Lakini kwenye eneo lako la waamuzi kumekuwa na mtihani, changamoto zimekuwa nyingi sana Nasoro, na umekuwa mwenyewe pia ukipiga kelele na ukipiga vita hivi ambavyo vinatokea. Waamuzi wengi ambao tunao, unadhani kwa kasi ambayo ya maendeleo ambayo umekuwa ukisifia pia TFF kwamba anasimamia vizuri mpira na nini, unadhani waamuzi ambao tunazalisha wanatosha kweli kweli kupambana na kasi ya ligi yetu tulionao? Kwa sababu tumeona makosa ni mengi kwa waamuzi kwa mechi za hivi karibuni pamoja na mechi nyingi tu za ligi kwa misimu kadhaa ambayo imepita.
Ni kweli kabisa. Kwanza hakuna kitu kinachotosha duniani, lakini sisi kama kamati ya waamuzi tunajitahidi kila mara, na hata hivi tunavyozungumza tupo katika semina ambayo tunawaita waamuzi wote wa kike nchi nzima. Tunao hapo TFF, tunao hapa TFF Dar es Salaam, na tunaendelea kuwafundisha kwa ajili ya ligi yao ya wanawake na mashindano ya. Mnaona jinsi gani ambapo TFF inavyothamini elimu kwa waamuzi, lakini naona kamati ya waamuzi inavyopambanua, na huu mwendelezo wa miezi hii mitatu yote mpaka mashindano ya CHAN yanapokwenda, tutakuwa na semina chungu mzima. Lakini unapomfundisha mtu, wewe unamfundisha, unapomwelekeza unamwelekeza, anayetenda kazi ni yeye. Kwa hiyo changamoto hizo, na ndio maana tunachukua hatua sana kwa mtu ambaye anakwenda kinyume na taratibu zetu. Na wewe mwenyewe umekiri kabisa, mimi ni mdau mkubwa wa kupiga kelele au kufuatilia hili jambo kwa makini sana na kutoa ushauri au kutoa adhabu kwa mtu ambaye anahusika. Lakini sisi changamoto tunaipata kwa waamuzi wetu ni binadamu, na binadamu anaweza kuwa na matarajio yake kichwani, lakini kila siku tunawaambia tafadhali, kama una changamoto yako aidha ya kifamilia au ya kijamii, tafadhali tupe taarifa mapema tukubadilishe. Hatupendi kwenda uwanjani uende ukatuharibie mchezo wetu. Leo wenyewe mnaona mashuhuda jinsi wawekezaji wakubwa sasa hivi walivyo nchini wanagombania kuwekeza katika ligi ya Tanzania. Lakini kwa nini? Ni utawala bora, lakini pia wadau wa habari na hasa Bwana Friji umekuwa ni mtu muhimu sana katika kusaidia wadau wetu wa soka au wanani au wadhamini wetu waje kwa sababu gani? Mmekuwa ni wa kweli kujipambanua. Panapokuwa na makosa mnatueleza, panapokuwa na sifa mnatupongeza, lakini na sisi tunaamini kabisa kwamba mwendelezo wenu wadau wa habari, na kuwapeni pongezi sana kwamba nyinyi mmekuwa ni chachu kubwa sana maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Sawa, na la mwisho sasa katika hilo, ili nikuache ile majukumu mengine. Pale ambapo waamuzi wanafanya makosa ya waziwazi, mmekuwa mkiwachukulia hatua pia. Tumeona majuzi mmemchukulia pia hatua mwamuzi Eli Sasi.
Watu wakisema pengine ni msukumo wa wadau wa soka na nini, lakini tunajua mnafanya kazi yenu vizuri, mnajua kile ambacho mnapaswa kusimamia. Lakini tumekuwa tukiwaona pia waamuzi hao ambao wanafanya makosa alafu baada ya muda fulani wanarejea tena kwenye ligi, lakini pia wengine tumeona huwa hawasimamishwi, labda wanapotea tu kwa muda alafu baadaye tunaanza kuona wanarejea na mambo kama hayo. Unaweka msisitizo gani katika hilo kwenye ligi msimu ujao, endapo waamuzi watakuwa wanafanya makosa ya kujirudia, aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda, yapi ambayo mtafanya ili kusimamia hasa eneo hilo na tusipate hizo lawama? Lawama of course haziepukiki duniani kote, ingawa kuna VAR, lakini zile ambazo zinaweza kuepukika zikaepukika pia. Lakini kuna hoja nyingine ambayo natamani pia ujibu hapa. Kuna baadhi ya wachambuzi na wadau pia wanaibua kwamba wanafanya research, wanagundua kwamba waamuzi huwa hawalipwi kwa wakati, wengine hawalipwi kabisa, wanaenda mikoani wanaambiwa bwana, tumieni tu nauli yenu, tuta refund baadaye, na pengine labda ndo kwa sababu ndo maana wanachezesha chini ya kiwango, ama hilo likoje hilo pengine, ili nikuache uendelee na majukumu mengine Nasoro.
Kweli, kwanza naanzia swala la malipo. Tafadhali sana wadau wa habari, ndugu zangu, malipo ya maamuzi yamo kwenye kanuni ambayo imetengenezwa na bodi ya ligi, na kabla mashindano yoyote mwamuzi, kila mtu baada ya semina zetu na kuwapanga, kila mwamuzi ana kanuni jinsi ilivyokuwa. Na mimi nimekuwa ni mdau mkubwa kuambia waamuzi kwamba hakuna pesa inayotosha duniani. Kila mmoja anajitahidi kutafuta pesa kwa wakati wake, na ndio maana hata tajiri namba moja halali kila siku anatafuta pesa. Lakini nataka kueleza wazi, waamuzi wa Tanzania wanalipwa kutokana na kanuni zilivyo, na kwa kweli kuna ucheleweshaji wa malipo, lakini wanalipwa mpaka leo. Naamini kabisa labda wanaochelewa kulipwa na waamuzi wa mechi za siku ya Jumapili ambao ndio taratibu zao za kifedha, na ulipaji wao unakwenda kwa taratibu za kifedha. Kanuni zinazungumza, mwamuzi atakayefika kituoni achezeshe mpira, aweke madai yake ambayo ya usafiri ambayo yamo kikanuni, lakini ile madai ya posho yote yapo kikanuni. Anatakiwa akishafanya lile jambo amkabidhi msimamizi wa mchezo ambaye ni mechi kamishna wa mchezo, anakombaini zote stahiki, anazituma Dar es Salaam. Akishazifikisha Dar es Salaam, kamati ya fedha inakaa inapata endorsement hizo, unasoma ni endorsement zote mpaka inafikia mhasibu tayari, labda sio bodi, akishamaliza kusaini inaingizwa benki, wanapeleka kwenye akaunti zao. Sasa mimi naamini kabisa waamuzi hiyo sio changamoto, lakini nasema kwa waamuzi ni binadamu na changamoto kwa binadamu ni kitu cha kawaida, na ndio maana unaona leo serikali inapiga vita sana swala la rushwa. Kwa nini? Ina maana kabisa kuna watu hata viongozi wajua wanakula rushwa, ingawa sio asilimia sina ushahidi hapa. Lakini kwa nini ilifanyika? Kwa sababu tabia hizo zipo kwa kila mwanadamu. Mwanadamu anapenda tamaa. Lakini mimi nataka kuelezeni wazi kwamba wanalipwa vizuri na karia na kabisa kila siku waamuzi wangu yuko vizuri na tunalipwa vizuri ikiwemo mimi. Lakini mimi nataka kueleza wazi haya makosa ambayo yanafanyika mara kwa mara, kila siku nawaambia wadau wenzangu kwamba inawezekana kwa makusudi, bahati mbaya au kutokujua. Sasa mimi nasema huyu kwa makusudi tunamchukulia hatua kabisa, kwa sababu huwezi kuona mwamuzi kama Heri sasa ambaye amefikia katika level ya kimataifa na amekwenda semina nyingi sana na ameshakwenda nchi za nje, labda anafanya jambo la makusudi tukamwachia, lakini kwa bahati mbaya tunajua kabisa je, huyu mwamuzi lengo lake lilikuwa nini, uzoefu wake nini? Lakini hili ya kutokujua, tunawachukua wote hawa watatu tunawarudisha tena kwenye kamati ya walimu, inakaa nao. Na kuna ukishaona mwamuzi hajachukuliwa hatua, ujue taarifa zinazotoka kwenye mamlaka zinazohusika, kwa sababu ule mchezo una wasimamizi, na ndio maana mnaona kuna wasimamizi ambao wamepangwa kwa ajili ya usimamizi huo. Unaona kutoa taarifa kote mpaka inapofika kwangu mimi na kamati yangu, nimekwisha chakatwa kweli, kwa sababu ni mtu wa mwisho mwenye maamuzi juu ya waamuzi. Ina maana wakiniletea mimi, waniletea jambo lilokuwa salama na ushauri wao. Ikisha kuwa salama na ushauri wao, na mimi natoa la kwangu, aidha kumpeleka kwenye kamati ya walimu, aidha kumsimamisha, aidha kumweka kabisa, kumteremsha daraja huko ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona kwamba mtu hajachukuliwa hatua, ujue wazi kabisa kwamba hajashikwa na sheria. Lakini kuna wengine tunawapeleka kwa muda fulani, tukishaona kabisa kule kwenye kamati ya walimu wamefaulu, basi tunawarudisha. Kwa sababu gani? Hatuna, yani adhabu ni haki ya msingi ya mtu yeyote anayefanya kazi, lakini pindi tunaposhindwa kabisa kwamba tunaona sio mwenzetu, basi tunamuondoa kwenye ratiba kabisa.
Sawa sawa. Na Nasoro, umegusa pazuri hapo kwamba wadau mara baada ya nyinyi mkiletewa sasa kwenye kamati yenu mara baada ya kufanyiwa assessment na makosa waliyofanya na mambo kama hayo, ninyi ndio mnachukua hatua. Sasa moja ya waamuzi ambao mpaka leo wanazungumzwa bila shaka hata mitandaoni wewe unaona ukipita, wewe ni miongoni mwa watu wanaperuzi sana, unatumia vizuri internet na umekuwa mchangiaji na mlipa kodi mzuri kwenye mitandao hiyo. Bila shaka unaona mwamuzi ambaye alikuwa bora sana na waamuzi hawa, listi ya waamuzi ambao walikuwa bora kabla Arajiga hajaibuka alikuwa ni Kayoko pamoja na huyo Elly Sassi, lakini baadaye kadiri siku zinaenda hata hizi dabi kupewa imeanza kuwa mtihani kutokana na makosa na matukio kadhaa ambayo wameshindwa kuyahukumu kwenye mechi za dabi. Watu mpaka leo wanauliza Kayoko alisimamishwa ama ilikuwaje na vipi akarudi tena kuanza kuchezesha mikoani, baadaye akaanza kurudi na Dar es Salaam na mambo kama hayo. Naomba leo clear kwenye kipaza hiki kwa sababu wadau wanaosikiliza hapa ni wengi, mikoa karibia 10. Kayoko alisimamishwa ama ilikuwaje?
Kwanza Kayoko kamalizia mchezo wa mwisho kati ya JKT Mashujaa Kigoma na JKT kule Kigoma, amechezesha ile mchezo wa mwisho.
Ndio.
Lakini Kayoko kama ulivyosema, baada ya dabi ya Simba na Yanga ambayo ilileta kelele sana, sisi kama kamati ya muzi tuliamua kabisa kwamba je, tumwangalie huyo kijana kipi kinamkwamisha. Kamati zinazohusika au wasimamizi wanaohusika wote walipoleta taarifa zao, tukakaa naye na kamati ya waamuzi. Kweli ilichukua muda kama wiki mbili tatu, tukakaa naye ofisini na kumtuelekeza, kwa sababu Kayoko ni mwamuzi mzuri sana. Kayoko bado ni kijana mdogo sana na ni tegemeo la taifa. Ina maana kabisa makosa yake ambayo yalijitokeza katika ule mchezo yalichukuliwa kwa uzito na walimu, na bahati nzuri tulipata usaidizi wa waamuzi wakufunzi kutoka nje ambao mpaka sasa hivi tunachoona kwamba wanaendesha semina za VAR. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia amerudi katika nafasi nzuri mwenyewe sana. Umeona hata juzi alikuwa Mwanza kule kachezesha mpira vizuri, alikuwa Mbeya kachezesha vizuri, alikuja Kigoma kachezesha vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Kayoko katika form na tunaendelea naye vizuri tu.
Pengine wana haja ya kuwa na watu wa saikolojia pia.
Na hilo ndio kikubwa kabisa katika jamii. Na watu wa saikolojia wengi tunaombeni sana wadau wa habari. Na kwa nini naombeni wadau wa habari? Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mmesaikolojia sana kwa jamii ya watu. Mmekuwa ni watu ambao mnajua kabisa hili jambo linafanyika kwa namna gani. Tafadhali sana kuomba sana, msaidieni kwenye saikolojia. Kaeni na waamuzi, hata kama una uwezo kupita, kaa naye mahala, kunywa naye chai, tafadhali muelekeze. Kwa sababu gani? Mafanikio yetu sisi ndio mafanikio yenu ya vyombo vya habari, mafanikio yenu nyinyi vyombo vya habari ndio mafanikio yetu sisi. Tumsaidieni sana Rais Samia kwenye hili jambo, tafadhalini sana, kwa sababu yeye mmoja hawezi. Tumsaidie sana Rais Karia, yeye hawezi. Nisaidieni Nasoro Hamduni, mimi mwenyewe siwezi, lakini japo naweza kwa kipindi fulani tusaidiane wote, na naamini hiyo kazi tunaiweza.
Sawa. Lakini mmewekea mipaka bana, limitation katika mazungumzo yetu. Tunakunywa nao kahawa na tunaishi nao kabisa mtaani, lakini ukiwauliza bana, vipi, mbona mna hivi na hivi, hawawezi kufunguka hata kile kiwango ambacho hata wanapewa. Tunajua mishahara ni mikataba na ni siri baina ya kuajiri na wewe mwajiriwa. Sio huwezi kuexpose watu wakafahamu kile unachopatiwa, lakini ili kumsaidia mtu kisaikolojia pia unapaswa kufahamu kile ambacho anakipokea, labda kama kiko chini ya kiwango, unaweza ukamsupport hata wewe kama una chochote kitu kwa wakati huo, ili kuhakikisha unasikiwa pia hali ya mpira kwenye nchi yetu. Waamuzi amount yao ikoje? Sababu tunafahamu serikali ina kima cha mshahara. Kuna yule anapokea 500,000, yule 200,000, yule 300,000, yule anapokea milioni. Hata sisi pia tuna kima cha mshahara, yule anapokea milioni, yule 700,000, yule 200,000. Yule 200,000 always huwa tuna sisi wenyewe tunaweza tukamchangia. Bana yeye, tunaomba watu msupport mwenzetu naye walau aweze kununua hata 1 2 3 kidogo. Waamuzi wanalipwaje? Level ya kulipwa waamuzi ikoje? Ili tupige kelele vizuri huko, waongezewe mshiko, waishi vizuri mjini.
Kwanza tambueni kabisa kwamba waamuzi hawana mshahara, na kazi ya waamuzi sio ajira, ni kazi ya waamuzi ni wito ambao kanuni za taratibu zipo. Mwamuzi atalipwa posho, lakini hata kweli posho anayolipwa mwamuzi kwa mchezo mmoja ninafikiri namshinda hata mbunge mshahara nani posho yake ya siku moja anayopata, kwa sababu tunajua wabunge wanalipwa pesa nyingi.
Shilingi ngapi?
Nasoro, twende taratibu.
Sisi posho yetu tunapewa kwa
Nasoro, umetikisa meza hapo. Posho ya mwamuzi ya mechi moja na shindani, posho ya mbunge kwa siku kwenye kikao
siku kwenye kikao.
ni shilingi ngapi kwanza? Mbunge anapo shilingi ngapi posho yake?
Hiyo ni siri kati yao, lakini sisi tunachojua wafahamu kwamba posho ya mwamuzi ni kubwa zaidi ya posho ya mbunge kwa siku. Lakini nataka kueleza wazi kwamba swala lolote la kisaikolojia lilichowaombeni sio swala la kipato, swala la namna gani.
Kweli?
Inawezekana pia yeye akaamua kufanya yale mambo aidha kwa mapenzi yake binafsi. So unaweza kukaa naye ukamwambia, tafadhali mwanangu, mdogo wangu, tafadhali kama una mapenzi umeamua kuingia kwenye kazi ya jamii ya watu, achana na hilo jambo. Na sijakwambia umuulize habari ya pesa yake, jibu hapana. Wanapewa pesa nzuri kabisa kwenye posho hiyo na wanalipwa kwa wakati, lakini nachoomba saikolojia yenu kwamba wawekeni karibu ili kuona kama ni wenzenu. Anapofanya vibaya Kwa bahati mbaya, kwa makusudi, mwambieni wazi kabisa kwamba sisi tuko na wewe, lakini jaribu kujirekebisha moja mbili tatu. Swala la malipo ni siri ya mwajiri na mwajiriwa, lakini nawaamini kwamba wadau habari, posho ya mechi moja ya mwamuzi ni posho kubwa zaidi ya mbunge kwa siku ya kikao chake.
Ndio. No, hatari sana hiyo. Basi katika eneo hilo la
Ni hatari, ni ndoto ya Karia hiyo.
basi katika eneo la posho mzigo wanapata sasa, watatuambia kwa
Ni ndoto ya Karia. Wanapata, ukimwona ukafikiri Rais Karia anakula posho. Kwanza katika watu ambao hawataki kabisa dhuluma, hakuna kama Rais Karia. Ni mtu makini kabisa kwenye hilo.
ala. Kwa hiyo anapaswa kuendelea.
Mimi naamini anapaswa kuendelea na tunampongeza sana kwenye hilo, na tunamwombea Mwenyezi Mungu apate tena mingine.
Sawa. Na vipi swala la VAR pengine kwa maendeleo ya mpira wetu kwa miaka hapo baadaye tutapata pia VAR, kwa sababu dabi inahitaji pia VAR. Unaweza ukaleta waamuzi kutoka nje, kutoka Ulaya, popote pale, lakini pia bado wakashindwa kukidhi kutokana na makosa yale ambayo.